Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, muda mchache tu ulioweza kupita. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye hujasubscribe wala hujagusa alama ya kengele, na nikuombe tu uweze kufanya hivyo ili basi uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Asante pia kwa mwitikio huo. Basi nikujuze tu miongoni mwa taarifa ambazo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni pamoja na habari ambayo inamhusisha mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Meddie Kagere, baada ya tetesi nyingi kusikika kwamba aliweza kukunjana na kocha. Leo hii nimekuja na lile jambo ambalo kocha Sven Vandenbroeck ameweza kulisema, lakini pia imefahamika kwamba mara nyingi Bocco pamoja na Meddie Kagere namba zao basi zimekuwa zikiwaniwa zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Habari hiyo pia niko nayo hapa, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini pia Bernard Morrison ameweza kutajwa pia na kikosi cha Young Africa, na huenda TFF namna ambavyo walisema watatoa majibu kuhusiana na sakata lake, basi huenda labda asicheze katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa siku ya leo ambapo watakuwa na mechi dhidi ya Ihefu. Lakini habari zote hizo nimekusogezea mtazamaji wa Zoomer Online TV, na kubwa kuliko yote ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni kwamba mchezo wa Simba ambao utachezwa leo hii basi huenda wachezaji watano, sio huenda, ni kwamba wachezaji watano watakuwa hawapo katika mchezo huo ama watakosekana katika mchezo huo, na wachezaji wote ambao wanakosekana ni wale wachezaji wakubwa ambao nitakutajia hapa mtazamaji wa Zoomer Online TV. Basi karibu sana niweze kukujuza kwa undani zaidi habari hizi, na tuanze na habari hii ambayo inamhusisha Meddie Kagere pamoja na kocha, lakini pia ikimhusisha John Raphael Bocco. Rasmi sasa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ameweza kumtangaza nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco kuwa yeye ndiye chaguo lake la kwanza katika kikosi chake cha kwanza katika msimu huu mpya wa Ligi Kuu Bara 2020 2021. Kwa maana hiyo mfungaji bora mara mbili mfululizo Mnyarwanda Meddie Kagere na mshambuliaji mpya ambaye ni Mkongomani Chris Mugalu aliyetokea klabu ya Lusaka Dynamos ya nchini Zambia hawana nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Kagere alichukua ufungaji bora msimu wa mwaka 2018 2019 ambapo alifanikiwa kufunga mabao 23 kabla ya msimu uliopita wa mwaka 2019 2020 alipopachika mabao 22 pekee, ikiwa ni pungufu ya bao moja pekee ili aweze kuifikia rekodi ya mwaka 2018 2019. Kwa mujibu wa kocha mwenyewe sasa Sven Vandenbroeck amesema mshambuliaji wake Bocco ndiye aliyekuwepo kwenye kiwango kizuri, hivyo sasa katika kikosi chake haoni sababu ya kumweka benchi na kumpanga mchezaji mwingine. Sven pia aliweza kusema kuwa anafurahishwa na aina yake ya uchezaji wa Bocco ambayo imemshawishi aendelee kumtumia katika msimu ujao kama mshambuliaji mmoja kutokana na aina ya mfumo anaotumia mchezaji huyo. Lakini pia kocha huyo aliweza kuongeza, licha ya kumpa nafasi Bocco, lakini anaamini hao wengine wakiwemo Kagere pamoja na Mugalu bado anaamini uwezo wao wa kufunga mabao katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namnukuu, anasema: ninaamini uwezo wa washambuliaji wangu wote waliokuwepo katika timu, lakini mara nyingi nimekuwa nikimpa nafasi mchezaji yule aliye kwenye kiwango bora katika timu. Hivyo basi, kwa hivi sasa mshambuliaji aliye bora ni Bocco, kwani anatimiza majukumu yake vizuri, ikiwemo kucheza kwa kufuata maelekezo yangu, aliweza kubainisha kocha Sven Vandenbroeck. Lakini kumbukwe, Simba leo inatarajiwa kufungua pazia la ligi kwa kucheza na Ihefu FC ya Mbarali Mbeya, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Sokoine mkoani humo, ikiwa ni saa 10 kamili Jioni, nasi Zoomer Online TV tutakuletea moja kwa moja mtanange huo kutokea pale Mbeya. Lakini pia mtazamaji wa Zoomer Online TV, nilikujuza kwamba niko na habari ambayo inahusisha nyota watano ambao hawatashiriki katika mchezo huu ambao utachezwa leo, ikiwa leo ni Septemba 6, huku ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaanza rasmi, ambapo timu 12 zinashuka uwanjani kwa ajili ya kuweza kusaka pointi tatu za ufunguzi wa zile pointi nyingine ambazo zinapaswa kupatikana. Basi mabingwa watetezi Simba nao pia watakuwa na kazi uwanja wa Sokoine kuweza kumenyana na Ihefu FC ya Mbeya, lakini nyota wake watano wa kikosi cha kwanza wataukosa mchezo wa leo, ikiwa ni pamoja na hawa wafuatao, ambapo kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeweza kubainishwa, nyingine zimebainishwa na kocha, nyingine zimebainishwa na wachezaji wenyewe, basi watakosa mchezo wa leo. Miongoni mwao ni Pascal Wawa, Luis Miquissone, Chris Mugalu pamoja, ambao hawa sasa wako jijini Dar es Salaam wakiendelea na mazoezi chini ya kocha wa viungo Abel Zrein. Lakini pia Gerson Fraga ambaye ni kiungo mkabaji alikuwa na ruhusa maalum kutokana na matatizo aliyokuwa nayo ya kifamilia, hivyo hata kuwepo katika mechi ya leo. Lakini pia Ibrahim ambaye ni beki mpya alikuwa akikipiga ndani ya Coastal Union alipata majeraha kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya AFC Arusha. Hatima yake ipo mikononi mwa kocha sasa Sven van der Broek, kwa kuwa tayari ameshaanza mazoezi na timu kwa ajili ya michezo mingine, na hiyo ni kwa mujibu wa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Nikujuze mtazamaji pia kwa habari ya timu ambazo zitashuka leo uwanjani kwa ajili ya kumenyana, ratiba nzima namna ambavyo imekaa. Pazia la ligi kuu Tanzania bara litafunguliwa na Namungo majira ya saa 8, lakini watacheza na Coastal Union, alafu litafuatiwa na Biashara United majira ya saa 10 wakikipiga na Gwambina, alafu itakuja Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting ikiwa ni saa 10 pia, alafu watacheza Dodoma Jiji na Mwadui FC saa 10 kamili pia, alafu Ihefu pamoja na Simba Sports Club ikiwa pia ni majira ya saa 10. Lakini pazia hilo kwa siku ya leo ama tarehe 6 mwezi wa 9 2020 litafungwa na Young Africa wakicheza na Tanzania Prison majira ya saa 1 kamili ya usiku. Lakini ratiba nyingine ni ratiba ya kesho. Kesho ni KMC watakutana na Mbeya City, alafu Kagera Sugar watakutana na JKT Tanzania, huku Azam FC wakikutana na Polisi Tanzania. Lakini Septemba 11 kesho kutwa Azam watakutana na Coastal Union, ikiwa ni siku mbili ama tatu tu kutokea tarehe 7 watakapokuwa wanacheza, basi watakutana na Coastal Union. Lakini Gwambina watakutana na Kagera Sugar, huku tarehe 12 Mtibwa Sugar wakikutana na Simba Sports Club, KMC wakikutana na Tanzania Prison, huku JKT Tanzania wakikutana na Dodoma Jiji. Huku tarehe 13 Ihefu ambayo itaanza na Simba watakutana na Ruvu Shooting, alafu Biashara United watakutana na Mwadui, huku Young Africa wakikutana na Mbeya City. Septemba 14 Namungo watakutana na Polisi Tanzania, huku Septemba 18 Ihefu wakikutana na Mtibwa na Polisi Tanzania wakikutana na JKT Tanzania. Kwa uchache sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, naomba nikukumbushe zile timu ambazo ziliweza kuingia katika ligi kuu, baadhi ya timu zikiwa zimepanda daraja na baadhi ya timu zikiwa zimeshuka daraja. Timu ambazo zilifanikiwa kuingia katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2020 2021 ni Azam FC, Biashara United, Coastal Union, Dodoma Jiji, lakini pia kuna Gwambina FC, kuna Ihefu, JKT Tanzania, KMC, Kagera Sugar, Mbeya City, Mtibwa Sugar, Mwadui FC, Namungo, Polisi Tanzania, Ruvu Shooting, Simba Sports Club, Tanzania Prison pamoja na Young Africa. Lakini kumbukwe mpaka sasa timu zote hizo zinamiliki pointi 0-0 mpaka pale mchezo wa leo utakapokamilika, ndipo Tutakapojua sasa nani amepanda nafasi gani na nani atakuwa ameshika nafasi gani katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuchagua kilicho bora zaidi. Basi wewe ambaye umekwisha kusubscribe, shukrani zangu za dhati kwako kwa kuamua kuwa familia ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye bado hujafanya hivyo, una nafasi kubwa pia ya kuweza kufanya hivyo ili uendelee kupata taarifa zetu muhimu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Tutaendelea kukuhabarisha mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa matukio mbalimbali ambayo yanatokea kila kona, lakini pia kubwa zaidi ni kukumbushe kwamba mchezo wa leo utakaoanza saa 10 kamili, basi sisi tutakuwa tunakurushia moja kwa moja na ule wa saa 1 kamili ambao utakuwa unachezwa hapa jijini Dar es Salaam. Ni letu jukumu kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora zaidi. Asante, kuwa na wakati mwema.